Na nilikuwa nimefikiria nitakuwa nimekamilisha katika mwezi wa Disemba, lakini ikakuwa wale watu wanataka kuja kuzungumza na mimi ni wengi sana, na ambayo wanataka kutoa maoni yao, na mimi ni kiongozi ambaye naheshimu sana maoni ya wananchi, ndio naitaka kusikiza ground, na watu wakakuwa wengi sana. Sasa ikafika pale tukifika mwisho ya Disemba hatujakamilisha. Nikaendelea mwezi ya Januari hata Februari ninaendelea kusikiza maoni. Tena nilikuwa pale mwanzoni nilikuwa nafikiria nitaongea tu na watu ya Mlima Kenya peke yake, kwa sababu tulikuwa tumesikia tuko chini sana, tumehangaishwa, tumedhulumiwa, lakini ikakuwa ya kwamba kuna Wakenya wengine wengi sana wangetaka kunitembelea na wanipatie pia maoni, so ikabidi niongeze ile masiku. Chama iko tayari, lakini pia sikutaka kutangaza wakati ule kwa sababu for strategic reasons. Nilitaka kwanza tuunde IEBC kwa sababu niko na waheshimiwa wengi ya MCA na wengine wabunge, wengine maseneta wangetaka kujiuzuru kutoka UDA wakuja kwa chama chetu warudi kwa by election, na kwa hivyo tukaona ya kwamba tusitangaze mapema sana, tungoje kwanza IEBC iundwe, ambaye ni matumaini yetu itakuwa inaundwa around end of April, beginning of May. So sitaambatana pamoja. Immediately IEBC imekuwa formed, tunazindua chama. Chama iko tayari na ni chama cha kitaifa. Hata Ukambani tuko na wafuasi na tutakuwa na officials kutoka Ukambani ambayo watakuwa kwa chama chetu.